Naitwa Simoni Steven Usanga, mwalimu mkuu shule ya msingi Maporomoko. Shule hii imeanza tangu mwaka 77, kipindi hicho hata sisi hatujazaliwa, lakini kwa msingi huo Mungu mkubwa tumezaliwa na sasa tupo katika shule hii katika kuliendeleza gurudumu la serikali. Kwa hiyo mimi ndo naongoza shule hii nikiwa pamoja na walimu watiifu kabisa, wananisaidia katika kazi au gurudumu hili kuliendesha kwa uaminifu wa hali ya juu sana. Shule hii ya msingi Maporomoko ina jumla ya walimu 18, walimu 16 ndio tupo hapa, ila walimu wawili wako masomoni. Vile vile tuna jumla ya wanafunzi 1028, lakini ukiondoa waliomaliza mwaka huu 124, tunabakiwa na wanafunzi 904. Kwa hiyo si haba, inamudu vizuri tu kulingana na ikama ya walimu. Kwa kweli gurudumu linaenda barabara. Na kwa ujumla wake tuna jumla ya vyumba 12 vya madarasa, lakini bado ukilinganisha na idadi ya wanafunzi hapo tunadaiwa vyumba kama 7. Lakini hata hivyo jitihada zinaendelea za angalau vipatikane hivyo vyumba kwa ajili ya kuondoa mrundikano wa wanafunzi darasani. Tukilinganisha juu ya ufaulu wa wanafunzi katika shule ya msingi Maporomoko, kwa kweli imejitahidi kufanya vizuri miaka mitatu mfululizo tangu mwaka 2016, 2017 na 18, pia na mwaka huu 2019, lakini kishindo zaidi ni 2019. Na mimi hapa sina muda mrefu, nina miaka kama miwili, ambapo mwaka jana pamoja na kuongoza shule hii ilikuwa na wastani wa 150.5, lakini mwaka huu shule imeweza kupiga hatua kutoka ile 150 mpaka 159. Wastani huu ni wa kitaifa, lakini tukilinganisha katika asilimia, shule ya msingi Maporomoko kwa wanafunzi waliofaulu mwaka jana 2018 ilikuwa ni asilimia 96, ukilinganisha na mwaka huu ni asilimia 98 kwa makadirio yake. Kwa hiyo naona juhudi za walimu ndo zinafanya hatua hii ibadilike kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, hasa katika taaluma. Na tukilinganisha na shule zingine, nafikiri hali ni hiyo hiyo, ila kikubwa mimi nipende tu kuwashukuru hasa walimu ambao wanafundisha shule hii, kamati ya shule katika ushirikiano wao, wazazi wa wanafunzi ushirikiano wao, na pia wanafunzi wenyewe. Kwa kweli mwandamo huu unafanya mahusiano ambayo yanaijenga Maporomoko katika kufanya vizuri zaidi. Lakini pamoja na hayo tunatarajia mwakani tupige hata asilimia 100 kwa sababu bado kinaniuma sana. Ingawa watoto mwaka huu waliofaulu kwenda sekondari ni 122 kati ya watoto 124, lakini hao wawili walioshindwa kwenda sekondari nao wamefaulu kwa kiwango cha D. Lakini sikufurahi sana kwa kuwa malengo na mikakati tulioipanga tangu hapo awali ilikuwa ni kushindana kimataifa. Sasa kushindana kimataifa sio mchezo, ni mikakati ya muda na endelevu. Na hata hivyo sitawasahau viongozi wangu, hasa afisa elimu kata, afisa elimu, maafisa, kwa sababu ya kuleta ushirikiano wa ufundishaji. Hasa kuna baadhi ya maafisa wanakuja kufundisha mpaka siku ya Jumapili kabla ya watoto kufanya mtihani wa taifa darasa la 7. Kwa hiyo nao nawashukuru sana tena sana kwa kuwa nao pia wamefanya gurudumu hili lipae. Lakini matarajio ya mwakani ni kufanya vizuri zaidi kushinda mwaka huu.
Jamii yetu inayotuzunguka kwa ujumla wake, wengi hawaifahamu shule ya msingi Maporomoko, lakini wanaifahamu kwa jina tu, kwa sababu ya jina lenyewe namna lilivyokaa, yaani kana kwamba Maporomoko ni kama maeneo fulani ambayo kuna miteremko teremko ya ovyo ovyo, lakini uhalisia wa hii shule na ufahamu mimi na pia walimu ambao wanajituma kwa bidii zote katika shule ya msingi Maporomoko. Kwa hiyo naihasa tu jamii husika inayotuzunguka katika eneo hili la Maporomoko, kama nafasi ipo ya kuweza kuja kuandikisha watoto, ndo muda wenyewe. Mpaka kawaida serikali inatangaza mpaka mwezi wa 3 mwakani, lakini ni vyema zaidi wakawahi, kwa sababu pilika pilika za mwingiliano wa majukumu yanaweza kafanya mtoto asiweze kuandikishwa kwa namna moja au nyingine. Lakini kimsingi serikali kama serikali, elimu ni bure. Kwa hiyo ni fursa mojawapo katika kipindi hiki cha mheshimiwa wetu Dr. John Pombe Magufuli alivyoasa katika suala zima la elimu, elimu bure. Kwa hiyo na mimi pia niseme tu kana kwamba niwakaribishe tu wazazi, karibuni sana Maporomoko katika kuandikisha watoto wao ambao wanastahili kuingia darasa la kwanza pia darasa la awali.